Tulianzia tumeishi wote karibu miaka 50, tuko pamoja kwenye shida na raha. Hata mimi namtaja Mzee Makamba, mzee wangu.
Wewe si sana bwana.
Kwa hiyo ni katika upendo.
Yeah. Na hebu tuelezee labda nini unachokikumbuka Singida wakati uko kwenye nani pikipiki amekupakia anaenda kupeleka kazini.
Ah,
Labda kuna tukio lishatokea ukasema da, Singida sitasahau.
basi ninachokumbuka Singida, mimi silikuwa nafanya kazi hospitali pale Singida. Kwa hiyo nikitoka kazini ananifuata, kama ni usiku ananifuata, ananisindikiza hivyo. Yani kitu nakumbuka kwamba yani alikuwa hataki niende peke yangu. Kitu kikubwa kwenye ndoa ni kujitambua kwamba wewe ni mama na mume ndio kama alivyosema ni kichwa. Kwa hiyo wewe pamoja ukiwa naweza ukawa una pesa nyingi, una kila kitu, lakini heshima kubwa kwa mume. Heshima ndio kitu kikubwa. Na unajua wasichana wa siku hizi hiyo kitu hawana. Yeye kila mtu anakuwa hivi hivi. Kwa hiyo lazima wewe ushuke pamoja, unaweza kupata mume mkali na nini. Yaani wote msiwe juu, mkiwa juu wote hamwezi kuishi. Yaani wote mkiwa hivi hamwezi kuishi kwenye nyumba. Kwa hiyo lazima mtambue, kitu kikubwa ni kwamba utambue mume wako ni mtu wa aina gani. Na ndoa haina formula na wanaume hawafanani. Kwa hiyo ukishatambua kwamba mume wangu aliyenioa, Mungu aliyenikabidhi ni huyu. Kwa hiyo lazima aliyenipa, lazima ujue namna ya kudili naye.
Mungu aliyekupa.
Mimi nafikiri katika maisha usipende kujiweka mambo ya stress sana yani. Kila kitu duniani humu kina, yani kila tatizo lina majawabu. Mimi nafikiri na kumwamini Mungu na kusali sana kwa Mwenyezi Mungu, yani kumwamini Mungu na kupunguza stress. Yani kila kitu usikichukulie kina shida sana, unajua kila kitu kina jawabu. Kwa hiyo ni kujiweka katika amani ya roho siku zote, uwe na amani siku zote.
Hivi mzee kipindi akiwa katika nyadhifa kubwa za mkuu wa mkoa, katibu mkuu, hizo nafasi wewe zilikuwa zikuweka katika wakati gani, labda akiwa katika majukumu yake, ukizingatia mnapendana sana?
Yaani siku zote usipende kujitwisha vyeo kichwani, itakuumiza sana. Yaani ukiona mume wangu ni mkuu wa mkoa, mume wangu ni katibu, na wewe ukabeba hicho cheo cha ukuu wa mkoa, katibu mkuu, utapata taabu, kwa sababu kuna siku kitaisha. Ujue kwenye level ya kawaida na watu wa kawaida ambao utakuwa nao kama sio mkuu wa mkoa, na uwe nao kama wewe ni mkuu wa mkoa au katibu mkuu. Kwa hiyo mimi siku zote namshukuru Mungu sana. Mimi naweza nikapanda basi nikaenda mjini, hata mtu asinijue kwamba mimi ni mke wa mkuu wa mkoa, mtu wa nani. Najua kwenye hali ya kawaida tu. Na imenisaidia sana.
Na ni kweli unapanda daladala, unatumia daladala?
Naenda mjini, naenda Kariakoo, narudi. Muulize mzee, mzee hajui kupanda basi. Mimi najua kupanda basi, sina shida. Sio lazima niwe na dereva. Siku zote akiwa mkuu wa mkoa, akiwa katibu mkuu, napanda basi, naenda mjini, narudi, nachukua bajaji na nini, ila naogopa kupanda pikipiki.